Hello, mambo vipi wapenzi wasikilizaji wa Van TV East Africa. P Diddy yuko matatani. Siku kadhaa zimepita, msanii mkubwa wa huko Marekani P Diddy ameshikwa na jeshi la polisi la FBI na huko kwao New York akiwa kwa hoteli. Ameshikwa baada ya miezi kadhaa imepita ex wake Cassie kumfungulia mashtaka ya kesi ya ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia kwa muda wa kipindi chote cha mahusiano yao, kwa muda wote waliokuwa nao. Na hapo ni baada ya miaka zaidi ya 20 imepita. P Diddy angeshikwa mwezi Machi, lakini hii miezi yote 6 labda walikuwa wanafanya uchunguzi zaidi ya kesi ambayo inayomkaba Diddy. Yale makosa yanayomkaba Diddy ni mengi sana, afu mabaya sana zaidi. Kwa wale wapenzi wa mziki wake tuzidi sana kumwombea. Diddy amejulikana kwa kuwa ni producer mkubwa na rapa aliyekuwa na mafanikio makubwa zaidi kimziki. Mashtaka ya Diddy yanaweza yakawa mabaya sana kama kulivyoenda kwa R. Kelly. R. Kelly hadi wa leo hii amefungwa na hatoki kesho ama kesho yake. Huyo ni msanii aliyewahi teka vizuri soko la mziki. Hata wa leo hii ngoma zake R. Kelly bado zinapendwa sana na bado zinasikizwa kabisa, ila mwenzetu bado ako ndani. Turudi kwa upande wa Diddy. Diddy amejulikana sana kwa ngoma mingi zilizokuwa hit song, ngoma kama I Need a Girl akiwa na Usher, ngoma kama Hello Hello Good Morning akiwa na Rick Ross, ngoma kama I'm Coming Home na zinginezo nyingi kadhaa, kwa kuwa Diddy ni msanii mkubwa sana. Leo hii bado ameshikiliwa na jeshi la polisi la FBI na bado inasemekana kwamba amehamishiwa kwa gereza ambalo ni hatari sana kwa usalama wake, na ni gereza ambalo lina historia mbaya sana kwa kuwa wafungwa wenyewe wanauana na maovu mengi sana ambayo hufanyika kwa hilo gereza. Kwa hiyo Mungu amtangulie Diddy. Kesi yake bado haijasomwa, tujue ya kwamba ataachiwa huru ama atatumikia kifungo. Vipi mtazamo wako kuhusu kushikwa kwa Diddy? Atafaulu kwa hii kesi ama itakuwaje? Tuachie maoni yako hapo chini kwa comment section. It's your boy Van TV East Africa. Tuzidi ku like, subscribe, share, comment. Bye bye till next time.